Na haya bana, I hope you good kokote ambako umeweza kunitegea lako sikio na tunasikilizana vyedi kabisa kila itwayo leo. Niite Vida Mswahili right now, mtu ambaye tunajuzanaga yale update ambayo yanakuwa yametikisa sana huku kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Sasa tunafahamu kwamba leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 3 2022, ni siku ya Alhamis, ni siku fulani hivi tunaweza tukasema kwamba ni TBT, yani Throwback Thursday. Leo ni siku ambapo watu wengi waga wanakumbuka yale matukio yao ambayo yalitokeaga huko way back. Sasa hebu niambie kupitia ukurasa wetu wa YouTube, dondosha comment yako afu niambie kipindi huko darasa la 7 ulikuwa unakumbuka moment gani au ni tukio gani ambalo wewe unalikumbuka ambalo ulikuwa umelifanya kipindi cha ukiwa darasa la 7. Tunafahamu kwamba ukiwa darasa la 7 unajikuta wewe ndo dada, wewe ndo kaka katika shule. Kwa hiyo hakuna mwanafunzi yeyote ambaye anaweza kukwambia kitu kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 6 hapa. Kwa hiyo hebu nijuze kupitia YouTube channel yetu, dondosha comment pale afu niambie kipindi hicho ukiwa darasa la 7 ni tukio gani ambalo ulilifanya shuleni na unalikumbuka mpaka itwayo leo. Sasa tunafahamu kwamba bwana mwanadada Diva the Boss hivi sasa yuko kwenye penzi zito sana na Sheikh Abdulrazak. Huyu ni Sheikh ambaye ameweza kumuoa dada yetu Diva, na tunafahamu Diva yuko pale Usafini anafanya kazi kwenye kipindi cha Lavidavi. Sasa Diva bwana anaonekana kama sasa hivi yuko kwenye penzi zito sana na Sheikh Abdulrazak na anaenjoy sana kuwa kwenye penzi hilo. Sasa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram huko Insta story, Diva the Boss aliweza kuweka ujumbe ambao aliweza kuwapa watu onyo kutokana na kutumia tu jina lake kujipatia umaarufu na vitu vingine. So kupitia ukurasa wake wa Instagram huko Insta story, Diva aliweka ujumbe ambao unasomeka hivi: mke mwenza o wake wenza, ma ex na wengine, please jamani, build my brand for years. I know a little fame is good but you cannot relax after the cheap publicity. Punguzeni kiki kwa kutumia jina langu jamani, do you let me do me? Kiroho safi tu imetosha. And closing this chapter, would not like to be involved with any kind of mess and drama that all trainer, creator and I have carried and image to protect. Mi sio mwenzenu, kiroho safi tu. I am too big for this shit. Based I am regal, I know. Pia nawashukuru. Anasema tutafute kazi za kufanya. Some of us got some work to do. All know what it is. Mbarikiwe. Afu akaweka kimoja cha kushukuru pia akasema thanks. Sasa huu ni ujumbe ambao bidada Diva the Boss aliweza kuweka kwenye ukurasa wake wa Instagram huko Insta story, akiwapa onyo wa wake wenza pamoja na maex pamoja na wake wenzake kwa kutumia tu jina lake kwa kujipatia umaarufu. Na Diva anasema kwamba brand yake imeisimamishwa kwa muda mrefu. Sasa unapokuja wewe na mambo yako mengine kwa kutafuta kiki zako kwa kutumia jina lake, kidogo tunakuwa tunapuyanga ama tunakwenda sivyo kwa mujibu wa Diva kwa ujumbe ambao ameuandika. Sasa Diva bwana ameweza kutoa onyo, na tunafahamu kwamba Diva inavyosemekana kwamba Sheikh Abdulrazak alikuwa ana mke mwingine na ana mtoto inavyosemekana, lakini bado hatujathibitisha hilo, na ila hayo ndo yanayosemekana. Sasa kama yanasemekana, na Waswahili wanasema kwamba lisemwalo lipo na kama lipo basi liko njiani laja. Kwa hiyo inasemekana kwamba Sheikh Abdulrazak ana mke mwingine, na ndio maana kwamba Diva kwanza alivyoanza tu kuandika ujumbe wake alianza na kusema kwamba wa mke mwenza o wake wenza au maex. Kwa hiyo unaweza ukathibitisha hapa kwa kile ambacho kilichokuwa kinasema kwamba huenda Sheikh Abdulrazak ni ana mke mwingine, huenda ni kweli, kwa sababu Diva mwenyewe ameanza kusema kwamba mke mwenza. Sasa sijafahamu kwamba huyo mke mwenza ndo anatafuta umaarufu kupitia jina la Diva au imekuwaje kuwaje. Kwa hiyo Diva ameweza kutoa onyo bwana, kutokana tu na watu ambao wamekuwa na mbinge zao mengine, ila wanatumia tu jina lake kuweza kujipatia kiki. Kwa hiyo Diva anasema kwamba watulia hao watu jamani, warelax, na anasema kwamba punguzeni kiki kwa kutumia jina langu jamani, imetosha, au sio bwana? Anasema na close this chapter would not like be involved.
Umeona bwana. Kwa hiyo Diva anaonekana kwamba kutopendezwa na baadhi ya watu kuweza kutumia jina lake kwa kujipatia umaarufu. Wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza every day, every time, kila leo, kila saa, kila wakati, kila dakika, unalipi la kuniambia kuhusiana na Diva the Bawse kutokana na ujumbe ambao ameweza kuweka kupitia Instagram yake huko Insta story, kuweza kuwapa onyo wale wake wenza ama maex wa mpenzi wake ama nini, wasiweze kutumia jina lake? Basi drop your comment kule YouTube, lakini usisahau kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi. Usisahau kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. Ishara za nguvu kwa wale wote ambao tayari wamebonyeza kitufe cha subscribe kule YouTube, lakini ishara za nguvu kwa wale wote ambao wameweza kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. Mimi pia napatikana Instagram kwa kutumia Vida Mswahili. Ukiandika Vida Mswahili pale utaniona nimekuja, alafu bonyeza kitufe cha follow and then mambo mengine yatafuata na utapata mambo matamu kila itwayo leo. Kwa habari na burudani, hapa ndipo nyumbani kwake mwanangu, ama nini? Good day.